Na hisia mseto zimeibuka miongoni mwa wabunge wa kaunti ya Lamu kuhusiana na mradi wa makaa ya mawe unaotarajiwa kuelekezwa na serikali kuu, huku wengine wakiunga na wengine wakiupinga. Mbunge wa Lamu Mashariki Sharif Ali Athman amepinga madai kwamba mradi huo wa makaa ya mawe ni mradi wenye sumu, huku akiwataka wahusika wa mradi huo kukaa na wananchi ili wawaelimishe kwanza. Kulingana na mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muthama, zaidi ya wakazi 800 waliotoa nafasi kwa minajili ya kuelekezwa mradi huo miaka 4 iliyopita hawajapewa ridhaa, akiunga kauli ya Sharif kwamba viongozi wote na wadau mbalimbali huko Lamu sharti wahusishwe kufahamu makaa ya mawe na athari zake siku za usoni.
Coal plant ni mradi wa stima ambao utakuwa hapa Lamu na utasambazwa katika nchi hii yetu ya Kenya. Na ukweli ni kwamba hakuna mradi ambao utazungumzwa ambao hauna manufaa kwa jamii. Na ingawaje kuna miradi ambao vile vile iko na madhara kwa jamii, hususan mradi huu wa coal unavyozungumzwa. Sisi kama viongozi, misimamo yako yetu iko hapa. Kwanza, kutokana na hali hii ni kwamba Lamu sisi tunahitaji miradi, lakini hatuwezi kukubali mradi ambao umekuja kupitia kwa njia ambayo sio. Ukweli ni kwamba coal plant tunavyozungumza hivi sasa ni mradi wa serikali na ulianza kwa utaratibu ambao ndio umefanya consultation na wananchi, kumekuwa na mikutano zaidi ya 140, utaratibu wote umetumika, assessment imefanywa na NEMA na kila kitu, na ripoti iliyotoka imejadiliwa na assembly wakapitisha. Kwa hivyo zile porojo za watu kutisha watu kusema kwamba kuna sumu, kuna nini, mimi kwa maoni yangu naona hakuja kuwa ni mwongozo wa kuanza kulikataa swala hili, lakini kuna dharura ya kuhakikisha na kukaa na wananchi na kuna dharura ya kukaa na wahusika wakuu ili tuweze kupata faida za mradi huu, kwa sababu hivi sasa si swala kwamba labda una sumu ama hauna sumu. Suala la sumu, mimi nasema hizi ni siasa tu ambazo zaingizwa katika swala katika mradi.
Kwa hivyo tunataka maendeleo ndio, lakini pia tunataka kuhakikishiwa kwamba mambo itakuwa sawasawa, na tunataka pia wale wakulima wa Kwasasi ambao wote waliathirika, kuna wafugaji, kuna wavuvi, kuna wale ambao ni waboni wanafanya kazi ya kutoa nyuki ama asali ndani ya misitu, maisha yao yataathirika pakubwa. Na hii ripoti yote tumeshaipeana na imeshachukuliwa na serikali kuu. Kwa hivyo idara ya energy na idara ambazo ni husika wa kabla ya kuanzisha ama kuchukua hatua nyingine lolote, kwanza walipe na wakae na hawa watu chini, wawapatie pesa zao,